Katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Mwanza Omary Mtuwa amesema maandalizi yote muhimu kwa ajili ya mkutano mkuu maalum wa uchaguzi wa nafasi ya mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mwanza yamekamilika.
Vikao vingi vilifanyika, michujo mingi ilifanyika, na mtu aliangaliwa sifa, wote walikuwa wana sifa, wote walikuwa wana sifa waliogombea, isipokuwa sasa hawawezi kupelekwa wote kwenda kugombea nafasi hiyo. Kwa hiyo chama kilipendekeza majina matano. Kati ya hao majina matano, yoyote yule akichaguliwa kuwa mwenyekiti wa mkoa wa Mwanza, ina maana ndiye anayefaa kuwa mwenyekiti wa mkoa wa Mwanza, kwa sababu chama kimeona kwamba anafaa kuongoza katika mkoa wetu wa Mwanza. Chama cha Mapinduzi kimezingatia kanuni, yani taratibu mbalimbali kumpata mwenyekiti wa mkoa wa Mwanza. Na kuna nafasi za Youth League, kuna nafasi ukiwa umoja wa vijana wa CCM ni tanuri la kuoka kiongozi wa sasa na wa baadaye. Na baada ya kutoka pale, asilimia kubwa tayari ushaiva, ushakuwa kiongozi. Ina maana sasa mimi katibu wa CCM wa mkoa wa Mwanza sasa na miaka 39 ni katibu wa CCM wa mkoa wa Mwanza. Na zamani unaweza kusema huyu mbona katibu ni mdogo wazee, lakini kutokana na kazi unazozifanya na hekima zako na busara zako, nafasi unaweza kaimudu. Haiendi kwamba huyu kwa sababu umri wake mdogo asipewe nafasi hiyo. Hapana, mtu mwenye umri ambaye kuanzia miaka 18 na kuendelea anaweza kapewa nafasi hiyo kutokana na kuiva kwake. Lakini pia mgombea ambaye amethibitika amepata kula kwa njia ya rushwa ya ghilba mbalimbali ambazo kwa mujibu wa kanuni za chama chetu hakiruhusu, atanyang'anywa mamlaka ambayo atakuwa ameshinda. Kwa hiyo kwa hali hiyo, mimi nitoe angalizo kwa wagombea wa CCM nafasi ya mwenyekiti mkoa wa Mwanza, wawe makini na kuchunga kanuni za uchaguzi. Wameanza au hawajaanza, lakini walioanza kufanya kampeni za uchaguzi kabla ya wakati na wanayefanya sasa kutoa rushwa ni marufuku. Yoyote ambaye atakayethibitika anatoa rushwa, na tayari vyombo vya chama viko mitaani,
Zaidi ya wajumbe 1000 kutoka wilaya mbalimbali za mkoa wa Mwanza wameanza kuwasili hapa kwa ajili ya kushiriki mkutano huo.
Kina mafiga matatu kwa maana ya umoja wa vijana kwa maana ya UVCCM, lakini pia kuna umoja wa wanawake kwa maana ya UWT, lakini pia kuna wazazi. Kila mkutano wa CCM kuna uwakilishi wa jumuiya. Kwa mfano, kwa upande wa umoja wa vijana, mwenyekiti wa umoja wa vijana ni mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM mkoa, pia katibu wa umoja wa vijana katika level ya mkoa, mjumbe wa baraza kuu mmoja, lakini pia kuna wajumbe wawili wa uwakilishi wa mkutano mkuu wa mkoa. Tunapokuja katika level pia ya wilaya tunawakuta watu hao hao. Kwa hiyo tukienda pia katika UVCCM, I mean UWT na wazazi pia, na kule kuna wajumbe ambao wanaingia kwenye mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa. Kwa mujibu wa kanuni zetu, kuna makatazo ambayo yanazuiliwa siku ya kupiga kura, na katazo kubwa sana ni kuhusu mabango makubwa. Bango lolote lenye kuashiria kumnadi mgombea fulani ama wewe ni mtu wa mtu fulani ni marufuku. Kwa mfano, unaweza ukawa na tisheti, unaweza ukawa na kofia, unaweza ukawa na kitu chochote, kinyago ama kitu chochote ambacho kina lengo la kuonyesha kwamba wewe ni mtu wa mtu fulani au mtu wa mgombea fulani. Hayo yote ni makatazo yanazuiliwa. Isipokuwa unaweza ukawa na kakipeperushi kama brochure ndogo ambayo inamzungumzia mgombea, hivyo ni vitu ambavyo si tatizo. Lakini yale mabango makubwa ya kuonyesha kwa watu walio wengi kuhusu swala la mgombea ni sehemu kama vile ya kushawishi.
Jina moja kati ya majina matano yanayowania nafasi hiyo ndilo linalotarajiwa kuchomoza kwa ajili ya kuingia katika jengo la CCM mkoa wa Mwanza kukiongoza Chama cha Mapinduzi.
Ili chama tudhibiti kwanza wajumbe wasipate kubugudhiwa wanapokuwepo hapa mkoani Mwanza. Wajumbe wa Ukerewe wataingia kesho asubuhi, na baada ya kumaliza uchaguzi wataondoka kesho hiyo hiyo.
Lakini pia wajumbe wa Sengerema, wajumbe wa Magu, wajumbe wa Kwimba, wajumbe wa Misungwi nao pia wataingia wote kesho asubuhi. Na watakapofika hapa asubuhi tumeandaa magari. Kila wilaya tumeiandalia magari itabeba wajumbe wao. Sio mgombea atabeba wajumbe. Chama cha Mapinduzi kimeandaa magari ya kuwachukua wajumbe kila wilaya. Watabebwa na magari ambayo chama kimeandaa utaratibu huo na kuwafikisha hapa makao makuu kwa ajili ya uchaguzi huo. Kwa utaratibu wa kuwaleta, kila kitu tumekimaliza toka jana. Na kamati ya siasa ya mkoa jana imefanya kazi kubwa sana. Yale mambo muhimu yote jana tulikuwa tumeshayamaliza. Kilichobakia sasa ni kumwomba Mwenyezi Mungu asaidie kesho tumalize uchaguzi. Wagombea wote wana nguvu, wana uwezo, wanakubalika. Na sisi tunasema kwamba kukubalika kwao ni kukubalika kwa CCM. CCM ndio inayekubalika. Kwa hiyo wao wanapopata ridhaa ya CCM, wana CCM wanasema okay, fulani anaweza. Kwa kweli katika msisimko wa uchaguzi wa kuziba nafasi ya mwenyekiti mkoa wa Mwanza, hali ya msisimko ni kubwa sana. Watu wamehamasika, wanachama wamehamasika na wanataka wafanye wachague mwenyekiti wanayemtaka wao. Mimi kama mtendaji mkuu ni waombe tu wawe na hekima na busara, kesho waje wafanye kazi ambayo chama kimewapa jukumu hilo.
Tanzania Habari imefanya mahojiano maalumu na katibu wa CCM mkoa wa Mwanza ili kujua maandalizi yalipofikia. Hii ni Tanzania Habari na mimi ni Mabere Makubi, fuatana nasi hadi mwisho.